Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kwa majina naitwa Niffer na ni mfanyabiashara wa vitu vingi tu tofauti tofauti ikiwemo nguo pamoja na vipodozi ambazo ni biashara rasmi nilizozisajili. Kumekuwa na sintofahamu kidogo ambayo ningependa kuizungumzia. Kwa sababu gani naizungumzia hii sintofahamu sasa hivi? Ni kwa sababu kwanza nimelelewa kwa maadili ya adabu. Pale ambapo wakubwa wakizungumza sana sio vizuri kuwakalia kimya, kwa sababu ni dalili ya dharau. Jamani, nadhani nitakuwa nimenukuliwa vibaya. Itakuwa kwenye video zangu nazopost kwenye matangazo, itakuwa kuna mtu alininukuu vibaya. Hakuna sehemu ambayo nilisema bidhaa za Kariakoo ni fake. Hakuna sehemu kama hiyo, lakini kwenye biashara au strategy yoyote ile ya kibiashara, lazima bidhaa yako utaisifia, lazima bidhaa yako utaielezea ubora wake, ikiwa unaamini huenda ni bora kuliko uliowahi kuiona. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote nilosema biashara za vipodozi vya Kariakoo ni fake. Kariakoo ni soko mama, Kariakoo ni soko kubwa, Kariakoo imenikuza, nimeanzia biashara Kariakoo, nimetoka Kariakoo mpaka leo hii na uwezo wa kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea wateja wangu vitu vizuri. Huenda tatizo liko kwenye bei, lakini kila mtu anakuaga na strategy ya aina ya wateja anaowataka yeye. Mimi ningependa zaidi kudili na wateja ambao wanakuwa wanatamani kupata vitu vizuri lakini hawavipati kwa sababu bei zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo mimi ninapopata nafasi ya kuwaletea vitu ambavyo bei kidogo iko chini, naitumia nafasi hiyo vizuri kwa kuwaelewesha wateja wangu, kwa kuwaambia ukweli kwamba nawaambia ukweli kwamba labda bidhaa fulani mmenituma na vitu vingi mimi naleta kutokana na wateja wangu wanavyoniomba kwamba tuletee kitu fulani, tuletee kitu fulani. Na mimi ninavyozunguka sokoni naweka faida tu ya kawaida ambayo sio kubwa sana na wala sio ndogo, ya kawaida kwa ajili ya wateja wangu ambao wao wana hali hiyo waweze kuimudu. Sawa eh? Kwa hiyo sijasema biashara ya mtu yoyote ni fake, na sijataja mtu na sijataja soko. Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi sana, mama zetu, baba zetu wanafanya kazi nzuri kabisa. Tumekuwa tunatumia vipodozi vyao kuanzia tuko wadogo mpaka tunakuwa, kuanzia mafuta ya kupaka kwenye ngozi kawaida mpaka ya kulainisha ngozi, kubadilisha rangi, kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikafanya kosa hilo la kuwadharau watu wa Kariakoo kiasi cha kusema kwamba biashara zao ni feki. Kikubwa labda kingine nachoweza kusema, huenda tunavyokaa chini kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie riziki, hatumuombi atupatie riziki ndogo. Kwa hiyo huenda vile wateja wanavyokuwa wengi na nini, wanavyokuja wengi, watu wengine wanadhani kwamba nimewaambia wateja vitu ni feki, ndio maana wanakuja dukani kwangu kwa wingi kuchukua kile kitu, lakini haiko hivyo. Naomba nitumie nafasi hii kuclear hili tatizo. Hakuna biashara au hakuna sabuni yoyote ya mtu niliyesema kwamba jamani Kariakoo msichukue ni feki au kwa fulani msichukue ni feki. Hapana, nilichofanya nimewaonyesha wateja wangu sabuni, nikawaambia zina barcode. Sabuni yako ikifika iscan kwenye kamera itakupeleka moja kwa moja na itakwambia hii ni product gani. Nadhani hilo ndo limeleta changamoto kidogo, labda sabuni nyingine hazina barcode ambayo inaonyesha kwamba hii ni sabuni ya kampuni fulani. Huenda hapo baadhi ya wateja ndipo walipozalisha sintofahamu na kusema kwamba labda za Niffer ni hivi, za fulani ni hivi. Lakini mimi kama mimi kwa kinywa changu sijasema kwa mtu yoyote kwamba usichukue kwa fulani ni feki au sabuni za sehemu fulani ni feki. Lakini pia mimi sabuni nazoziuza mimi, quality nayoiuza mimi naijua. Kama kuna mtu Kariakoo unayo quality nayoiuza mimi, nitumie, nitaangalia vitu vyangu kadhaa ambavyo navizingatia katika kuuza, nitazinunua kwako kwa bei ya jumla, kwa sababu Dubai zimeisha kabisa. Yaani Dubai hazipo kabisa sokoni, zimeisha. Kwa hiyo huenda labda kuna mtu tayari amezinunua huku amezipeleka Dar. Kwa hiyo kama unazo Dar na unaweza kuniuzia kwa bei ya jumla, naomba unipatie, nitazinunua kwako kwa bei ya jumla, tuweze kufanya biashara swafi kabisa bila matatizo, bila makelele. Sisi wote tunategemeana riziki zetu. Leo nitaipata kwa fulani, kesho nitaipata kwa fulani. Wateja wetu ni hawa hawa, cycle ni hii hii, tunazunguka. Leo atakuwa mteja wangu, kesho atakuwa mteja wako. Kwa hiyo nilikuwa naomba hii sintofahamu jamani, tuimalize, iondoke. Sina nia ya kuharibu biashara ya mtu. Alafu kuna kitu wengine wanasema kwamba kwa nini yeye anaposti biashara za watu wengine lakini yeye za kwake haposti. Jamani, mimi biashara ya vipodozi nimeisajili, lakini ukiachana na hivyo pia Mimi ni Niffer, ni kwa sababu tu pale katikati kuna outfit. Outfit ni nguo, ndio inayowachanganya watu, na kwa sababu nimejulikana kwa kuuza nguo, lakini binadamu yoyote, hili ni soko huria, unaruhusiwa kuwa na side hustle, biashara ya pembeni, plan B. Huwezi ukaweka mayai yako yote sehemu moja, kwa sababu yakivunjika utakuwa umepoteza kila kitu. Kwa hiyo hizi ni part of plan B, sawa eh? Kwa hiyo si posti biashara za watu wengine, bali na posti pia biashara ambazo ni za kwangu, ni biashara zangu ninazozitafuta, nazozipandia ndege nikaja kuzitafuta nikaposti kwa ajili ya wateja wangu. Kwa si posti biashara ya mtu mwingine yoyote. Jamani, naombeni tuelewane hapo. Lakini pia nimeposti magauni. Hizi ni nguo, outfit zenyewe ndio hizi. Nimeposti maabaya hapo, nimewapostieni magauni mazuri, watu wamenunua na bado naendelea kufanya nini, naendelea kuwatafutieni. Kwa hiyo jamani, mimi ni mfanyabiashara lakini bado ni mdogo tu. Hiyo sabuni yenyewe hata container mbili siwezi kuzifunga. Kwa hiyo naombeni, let's take it easy. Tupunguze kidogo hii sintofahamu inayoendelea. Taratibu, inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee heri na wepesi wa kuelewana. Nimetumiwa voice notes nyingi, watu wamekaa Kariakoo wana plan kwamba watafanya kitu fulani, anguko langu ni litakuwa hivi, tutawatuma watu fulani. Ni sahihi kabisa kwa nafasi yenu kufanya hivyo. Mmesema nyie ni makontawa, ni magwiji kwenye hiki kitu. Ni sahihi kabisa kufanya hivyo, lakini mimi naamini siku zote Mwenyezi Mungu anasimama kwenye haki, na mimi kitu changu pia naweka faida zangu tu za kawaida kawaida, bei ya Mtanzania, kwa sababu hata dini yangu inaniamrisha hivyo. Sitaki kuweka faida ambayo ni kubwa sana kwenye kitu si sahihi. Kwa hiyo naweka faida ambayo naona kabisa hii inaweza ikarudishia gharama kidogo za nauli kwenda sokoni, gharama kidogo za chakula, gharama kidogo za hoteli, kisha nawauzia wateja wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisinukuliwe vibaya. Hakuna mtu yoyote nilisema huyu anauza fake au Kariakoo anauza fake, si kweli. Wanauza vizuri na product zao ni nzuri, lakini pia mimi huenda bei yangu ninayopata kidogo inakuwa iko chini kwa sababu nachukua kwa wingi. Anayechukua kwa wingi na anayechukua kidogo bei haziwezi kufanana. Kwa wateja wangu naomba muelewe hapo. Mkienda kwa watu ambao labda wamechukua kwa bei ambao ni wamechukua quantity ndogo, bei haiwezi kufanana na mimi ambaye nawachukulia nyie kwa mzigo mwingi sana. Nawapenda sana, nawaheshimu sana. Nisingependa kuwa na hii sintofahamu na mengine yanayoendelea tamwachia Mwenyezi Mungu adili nayo, kwa sababu yeye ndo anaitoa na yeye ndo anainyang'anya. Kwa hiyo yangu ni hayo, ila nisingependa kuwa katika mtafaruku na watu ambao wamenizidi umri. Mimi bado ni mdogo kwenye biashara, bado nakuwa, bado nahitaji busara yenu muweze kunielekeza na kunisaidia. Asanteni sana na nawatakia usiku mwema.